Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ametulea vizuri tangu amechaguliwa kuwa mwenyekiti na kamati yake ya utekelezaji na viongozi wote wa jumuiya hii ya wanawake katika wilaya yetu ya Kilolo. Na mimi naombeni nikiri, mmenipa ushirikiano mkubwa katika kufanya majukumu yetu ya serikali. Mafanikio haya yanayoonekana katika wilaya yetu ya Kilolo ni mafanikio yenu nyie wananchi wa Kilolo, ikiwemo jumuiya hii muhimu ambayo ni chombo muhimu katika chama chetu cha Mapinduzi. Na kwa hivyo naendelea kuwatia moyo kwamba mjue kwamba mnategemewa sana na serikali, lakini pia mnategemewa sana na chama ambacho ndo kinatupa ujeuri wa kukusanyika hii siku ya leo. Katika nafasi zetu hizi za sasa, sisi viongozi wa kike tunakutana na changamoto nyingi sana, lakini pambaneni, msikate tamaa. Pambaneni, Rais ametuamini, tunaweza. Na mkiangalia mifano mizuri ipo, makamu wa rais amepata ile nafasi kubwa, ameweza kwa 100%. Asha-Rose Migiro amepata ile nafasi kubwa katika ubalozi mkubwa kabisa duniani kule Uingereza, ameweza kwa 100%. Tumemwangalia waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu, mpigieni makofi ya kutosha. Mmeona kwa namna ambavyo amemsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kupambana na janga la dunia, janga la corona. Ametuvusha akimsaidia rais na tumevuka salama. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake, kwa wale ambao mna maono ya kuwa viongozi, simameni imara na wala msiumbe, mnaweza. Kwa hiyo pambaneni tunavyoelekea kwenye uchaguzi, mshiriki katika kuchagua, lakini ukiona una nafasi nawe shiriki katika kuchaguliwa. Lakini naombea sana wale wote mnaenda kushiriki, mkafanya uchaguzi wa huru na haki. Mfanye uchaguzi wa huru na haki, wala msitukanane, wala msibezane, mshindane kwa sera, mshindane kwa hoja, na wala msinyoshane kidole. Hakuna mwenye hati miliki ya uongozi. Wanawake oye! Hakuna mwenye hati miliki ya nini? Ya uongozi. Mtu anaweza, mpeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa umeniomba niwachangie kidogo, na mimi nitawachangia shilingi 200,000 katika baraza, lakini pia nilikuwa na ahadi nyingine ya Mheshimiwa Chiligati, nitatoa shilingi 100,000 ya Mheshimiwa Chiligati. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitawachangia jumla shilingi 300,000. Nawapenda sana, karibuni sana Kilolo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.